Okay, bana mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, ni Francis. Tupo maeneo fulani ya location pamoja na Madam Teddy, na tutakwenda kupiga naye mastori 1 2 3, tutakwenda kujua mengi kabisa kuhusu yeye. Lakini kabla tujaendelea tu nikusihi usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naona upo amazing sana na umependeza. Kwanza hongera.
Asante.
Ni maandalizi labda ya wimbo gani?
Wataisoma.
Wataisoma. Ikiwepo inachukua initial ya kitu gani?
Najua mtaifuatilia vizuri kipindi atakapopost.
Okay, lakini pia naona kwanza umenawiri na umependeza, labda tungetamani tujue kwanza gharama kwa juu juu. Ndo umechukua kama vile gharama ya shilingi ngapi?
Basi unajua mambo yetu sio, hatunaga mambo ya kujibrandi sana. Naweza nikasema tu imechukua gharama 40,000. Kama unavyoniona ila sijavaa kichwani tu. Ndio hiyo.
Okay, lakini pia katika wimbo wenu unaona mpaka umemtoa bosi Marekani mpaka kuingia kambini. Labda ni kitu gani ambacho labda mtatuambia kuhusu swala hilo?
Yeye kutoka Marekani kuja hapa, anaweza akaja kwenye mambo ya familia na anaweza akaja kwa sababu yetu. Unajua yupo, mtamtafuta mtamhoji ili aongee ukweli zaidi.
Lakini pia tetesi ambazo tumezipata ni kusema kwamba amekuja labda kwa ajili ya kazi, na kazi yenyewe ni ambayo mmetanguliza kuzungumza kwamba hapa mtaisoma.
Ndio hivyo, ndio maana nimesema anaweza akaja kwa sababu ya kazi na anaweza akaja kwa sababu ya familia. Si unajua kuna maisha baada ya kazi.
Okay, vipi labda tuambie changamoto ambayo labda inaendelea baina ya kazi. Maana kwanza kabisa tulionaga mnapiga zoezi pamoja na wasanii tofauti wa densi, lakini pia mkaamua kuondoka mkaingia mjini. Lakini baadhi ya wasanii kuna watu ambao wamenuna wakaamua kuposti mpaka WhatsApp ya kuandika maneno ambayo labda hayafai. Kwako wewe utatuambia sababu ni ipi labda?
Okay, mimi naweza nikasema ila samani kwa sababu mimi ni mtu ambaye naangaliwa na dunia nzima. Yametokea vile kwa sababu sisi tulikuwa na program ya kwenda na madensa, ila kuna changamoto ilijitokeza ghafla, ndio maana walibaki. Na tungekweti sisi hatuwapendi kufanya nao kazi, lakini najua mnawaona wapo hapa kazini. Ila ndo kama hiyo.
Okay, vipi lakini kwa matusi yale labda wewe umechukua kitu gani?
Matusi ni kawaida tu. Mimi mwana sanaa, ina maana naangaliwa na dunia nzima. Atakayenitusi ambaye anipendi, ambaye anitaki, ambaye ananikubali, mimi napita nao hivyo hivyo. Kwa ukiwa mtu ambaye sijui kioo cha jamii, kubali matusi tu.
Okay, lakini kuna mwana dance ambaye ni Grass Dance amesema kwamba yeye kama amekuja hapa amekuja kwa sababu ya wito wa bosi wako, si kwa sababu yako. Wewe kama umepokeaje hilo swala?
Ni sawa tu, unajua hata kwani bosi ndo anashuti. Sisi wasanii ndo tunafanya kazi. Kwa kama amekuja afanye kazi na management sasa. Ila kwa sababu amekuja kwa sababu sisi tunafanya kazi na ndio maana yuko hapa.
Okay, ikatokea wewe kama umefanya kazi bila uhitaji wa bosi, upo tayari kumuita msanii wako kwenye kazi yako au
Sipo tayari.
labda kwa nini?
Kwa sababu nipo chini ya management na nipo chini ya mkataba.
Okay, tuchukue kama vile umefanya kazi, umejiamulia, management imekupa fursa ya kufanya kazi yako wewe kama wewe. Je, utamshirikisha densa huyo kwenye kazi yako au ndo labda hapo pako swali yangu?
Mimi sinaga bifu na mtu, na maana management ikiniruhusu mimi nafanya kazi. Namchukua tena yeye.
Okay, labda ni vitu gani ambavyo waga hutaki wewe ukiwepo location?
Sitaki dharau tu.
Lakini pia kwa wito mbona msanii amekuonyesha dharau, lakini pia tunaona kitu kama vile kuendelea kufanya naye kazi, labda ni kwa nini?
Inawezekana kwa sababu changamoto kwenye maisha haikosagi. Hata mfano una mke waga mnazozana tu, lakini mnakaa chini mnayamaliza mnafanya kazi. Yes.
Okay, tofauti na changamoto za dharau, ni changamoto zipi ambazo labda zimeendelea katika location yetu ya leo?
Hakuna changamoto yoyote, tupo sawa tu.
Okay, lakini pia kuna kitu ambacho labda madensa wamesema na wamedai kwamba swala la mavazi wamejigharamia wao kama wao. Hiyo swala wewe kama wewe umepokeaje?
Inawezekana blaza, unajua sio kila location ambayo hela zitakuwa vizuri. Ina maana changamoto waga zipo. Kuna muda wao wanaweza wakajigharamia, kuna muda si tunawagharamia. Kwa hiyo yote inawezekana.
Okay, asante kwa muda wako, lakini neno moja kwa watu ambao wanakufuatilia muda huu.
Naweza nikasema tu wazidi kunifuatilia na nawapenda sana na wakubali na asante sana. Mpaka kwa sasa hivi naona jina langu ndio imezidi kuwa vizuri, ila tu nawapenda sana tena sana.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikuwepo ni Francis kama nilivyokuambia awali, na utaendelea kuona matukio mengi katika kipindi cha location, lakini tu nikusii kama nilivyokuambia awali, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kuzidi kujua mambo yetu popote pale ulipo. Bye bye.